Don't push like that. Don't push like that. Don't push like that.
Abidjan, I want you to know. No, that's my show. So you don't take my videographer out of my stage. Okay, if you don't want that, then you perform. You can't take my, this is part of my team. If you don't want them to perform, I go downstairs. You can't take my people down.
Talk to my boss.
No, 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 no.
Tu peux rester là. Tu peux rester là, mais tu peux pas te promener.
This is part of my show. Guys, give it up for LUKAMBA. Guys, you know why I came with LUKAMBA? Because I want the world to see how Abidjan got love. I want the world to see, like, in Abidjan, we have good time. People got so much love in here. The world have to see this. This is love from Africa, from Abidjan. And that's why I come with my videographer. So that Tanzania, I want Tanzania to see how much Abidjan appreciates me, right? So you don't take my videographer down, please. Let me do my job. Okay? All right.
Yes, mtazamaji, nafikiri umeiona vizuri hiyo video ambayo nimekusogezea hapo, video ambayo inamuonyesha mpiga picha wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama LUKAMBA. Hapo alikuwa anazongwa, anataka kuchezea kichapo na ma security. Unajua ukipanda jukwaani, security wanakuwa na ulinzi mkubwa sana kuonyesha kwamba show inafanyika vizuri. Na hii ni show ambayo imefanyika huko Ivory Coast ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya maajabu. Tumeona baadhi ya picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa ni kama vile amepaa angani. Show ilikuwa ya kibabe sana na Diamond Platnumz kiukweli kaweza kuumiza sana. Na kiukweli tunazidi tu kusema kwamba anaiwakilisha vizuri sana Tanzania. Anga za kimataifa zinazidi kupepea kwa show hiyo. Diamond Platnumz respect Ivory Coast wameweza kuelewa kile ambacho anakifanya Simba kutoka Tanzania. Diamond Platnumz hongera sana. Sasa baada ya fujo hizo kutokea, LUKAMBA bana ameamua kufunguka kile ambacho kimeweza kutokea. Unajua LUKAMBA ameweza kuhusishwa na mambo mengi sana. Kuna kipindi watu walikuwa wanasema kwamba LUKAMBA ataacha kazi kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Kwa kuna stories nyingi sana. Sasa LUKAMBA ameitumia video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba moja ya changamoto huwa nakutana nazo tukiwa stejini ni hii ya kuvutwa vutwa na security, ila kwangu sio shida kabisa. Kikubwa ni mimi kutimiza jukumu langu kuwaonesha Watanzania na dunia kwa ujumla msanii wangu anapendwa kiasi gani, no matter what happened. Ila katika anaendelea kwa kusema ila katika kitu huwa namkubali sana Diamond Platnumz kwenye swala la umoja, huwa yupo namba moja, na hii imekuwa desturi yetu Wasafi, huwa hatukubali mwenzetu aonewe kivyovyote vile, ndio maana tunaishi kwa upendo sana. Hii ni funzo kwa baadhi ya wasanii ambao hamjui thamani ya mavideografa. Mtajifunza kitu kupitia maneno ya Diamond Platnumz. Kama mnamshusha videografa wangu basi imbeni nyie. Hii ina maana kubwa sana, pia inaonesha mchango wa sanaa yangu kwenye tasnia ya muziki wa msanii wangu. Ombi kwa serikali au mamlaka husika zinazoandaa tuzo, mtuwekee tuzo zetu mavideografa. Italeta hamasa sana, inaweza ikawa sio sisi hata vizazi vijavyo katika taifa letu la Tanzania. Ila mwanangu Onesmo naye kanipambania safari hii. Amemshukuru bwana na Onesmo kampambania. So ni moja kati ya jambo ambalo kidogo huwa mara nyingi watu wanaopanda pale kwenye jukwaa wanakuwa wanapata bugza na vitu vya hapa na pale, kunakuwa kuna fujo za hapa na pale na nini na nini, lakini inaonekana Diamond Platnumz aliweza kutoa kauli ya kwamba kama videographer wangu hapandi basi imbeni nyie, na ndio maana ukamuona hapo Diamond Platnumz kamvuta, alivyomvuta LUKAMBA kama videographer wake, show ikaendelea na akawaambia Yeye anachotaka ni kwamba ulimwengu na dunia ione jinsi ambavyo Ivory Coast imetapika, uwanja umejaa na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa videographer wake ambaye anafahamika kama LUKAMBA. Endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kunifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram kama Bongo Touch. Lakini pia kama hujaitizama show hii, hapa ndio show ambayo aliifanya Diamond Platnumz akiwa huko Ivory Coast. Nafikiri ni Abidjan hapo.
Basi. Your body dey shake, mama need the words. See, get it for you.